Hivi hawa wanajeshi huwa ni sifa au ndo wanajisikia raha kuwapa watu adhabu, au labda ndo kanuni zao za kazi? Maana hawanaga kawaida ya kuangalia umri wala jinsia. Ukipita kwenye 18 zao lazima kikulambe tu, na ndicho kilichomkuta baba yangu. Baba yangu ni mnene mfupi, ana kitambi. Kuna siku anarudi nyumbani anahema juu juu, kana kwamba alikuwa anakimbizwa, na wakati alikuwa anaendesha gari ikabidi tumuulize shida nini mwanangu? Acha kilichonikuta leo, sijui kama nikikutana na yule kijana nitakuja kumsamehe. Sitakuja kumsamehe kamwe. Yaani hakuniona kama mimi ni mtu mzima, ananipa adhabu tu. Na hapa kwa jina la Mungu wangu, nyumbani kwangu siwezi kuruhusu mwanaume ambaye ni mwanajeshi aje kuoa nyumbani kwangu, maana hawa watu ni washenzi sana. Akawa analalamika baba, na hatukuwa tunamuelewa analalamika nini. Kuna nini mme wangu? Mama aliuliza. Kwanza nipeni maji ya kunywa, akasema. Kisha mimi nikakimbilia jikoni ambako nilichota maji na kumpa. Mara baada ya kumpa maji akashusha pumzi, kisha ndo akaanza kutusimulia. Wakati narudi nyumbani, barabarani kulikuwa na jam sana. Akaona apite shortcut, kumbe alipokuwa anapita ilikuwa ni eneo la jeshi bila ya kujua, maana kulikuwa kumetawaliwa na utulivu wa hali ya juu. Hasa katika akakatiza, hana hili wala lile. Mara anashangaa mtu amesimama mbele yake akiwa amevalia magwanda ya jeshi. Akaweka breki haraka haraka, kisha yule mwanajeshi akamfuata akiwa na tabasamu, kisha akasema, shikamoo baba. Marahaba mwanangu, nikajibu kwa utulivu. Naona kijana ana adabu, kumbe ana mambo yake. Akawa anasimulia baba yangu, ilikuwaje mpaka ukaamua kupita huku baba yangu? Akasema ule kijana, na mimi kwa kujiamini nikajibu kuwa niliona barabara ina jamu, nikaona nitafute njia ya mkato, ndio maana nimepita huku kijana wangu. Akawa anaendelea kusimulia, sasa hivi shuka basi tupige story, nikupe sheria za huku, huenda labda au sijui, akasema yule mjeda. Na mimi nikasema nishuke kwa mlangoni ila hakutaka. Akanambia, sijakwambia ushukie mlangoni. Baba, kwa nini hiki kioo cha gari lako si kina uwezo wa kufunguka mpaka mwisho? Ndiyo mwanangu, nikajibu. Sikujua sijui anataka kuniambia nini. Nikashangaa ananiambia kuwa nipitie dirishani. Hebu fikirieni, mimi na mwili wangu huu nipitishwe kwenye dirisha la gari kama hili mnaloliona, mnahisi ni sawa? Ila kwa kuwa nawajua hawa watu sikutaka kubisha, hivyo nikashuka kwenye gari nikajaribu kupita dirishani. Hapo nimechukua muda mrefu kushuka, maana nilikuwa sipiti. Naye alikuwa ana kazi ya kuniambia kazana baba, bana sio ngumu, na wala hakubadilisha msimamo wake. Basi nikashuka, na niliposhuka pale, na pole akanipa. Baada ya hapo tukaanza kupiga story kana kwamba sio yeye ambaye alikuwa ananiambia nishuke kupitia dirishani. Basi nikajua ameisha, maana alikuwa ananipa maelekezo ya jeshi, mambo ambayo hayatakiwi kufanywa sehemu ambazo raia wa kawaida hawaruhusiwi kupita. Yaani kwa namna ambavyo alikuwa anaongea kana kwamba anamwelekeza mtu kwa busara sana, nikajua nimekosea. Na kwa kuwa alikuwa anaongea na mimi vizuri, nikajua ameisha, kumbe adhabu ziko pale pale. Akaendelea Kunisimulia baba. Baada ya story akaniambia nirudi kwenye gari niondoke. Nikapita mlangoni, akanifuata na kuniambia, baba, sijakwambia upite mlangoni, lakini ni kweli nimesahau. Umetoka nje kwa njia gani? Nilihisi kuchoka. Nikaanza harakati za kurudi ndani ya gari kupitia dirishani. Dirisha la gari, asikwambie mtu, ni kazi. Haikuwa rahisi kwangu kabisa. Yaani sasa wakati nataka kuendesha gari niondoke, kumbe tairi ya nyuma ilikuwa imeisha upepo. Akanifata na kuniambia nishuke tuje tuzibe upepo. Nikashuka tena kwa dirishani hapo, nina hema kama mbwa koko. Kisha nashangaa ananipa ile pipe ya baiskeli nitumie kujaza upepo tairi ya gari. Nilihisi kuchoka, nikaanza kujaza na yeye alikuwa pembeni yangu ananipigisha story. Kijana mshenzi yule, hata kuwa ananisaidia. Yaani tumetumia takriban masaa 3 kujaza upepo. Yaani mpaka nikaishiwa nguvu na wala hakuwa ananionea huruma. Nimemaliza mwendo ule ule wa kurudi kwenye gari kwa kupitia dirishani. Na hapa kwa jina la Mungu, hawa viumbe sitakaa ni waruhusu waje kuoa kwangu, maana hawana adabu hata kidogo. Akawa ananisimulia baba. Hapo mimi na mama tunacheka, hatuna mbavu. Basi siku nzima akaa anasunya sunya tu na kuwalaani wanajeshi bila kujua kuwa usiongee sana maana hujui kesho yako. Basi maisha yalienda. Siku moja nilikuwa zangu na mashoga zangu tulikuwa tunaenda sehemu moja kula. Sasa kuna kaka kajazia balaa, alafu kavaa kofia ya kijeshi. Tukajua hawa wahuni wa mtaani. Sasa kuna muda nikaenda washing room, nikasikia yule kaka anaongea na simu, akaa anasema nimekuja kuangaza angaza huku kitasi, unajua mademu wakiona mtu kavaa kijeda wanaanza kumshobokea. Sasa kuna manzi nimemwekea target hapa, nataka
Si. Yule kaka akanipeleka mpaka kwake, na kitu cha kwanza akapitiliza na mimi bafuni, kisha akasema siwezi kula kitu kichafu mimi, na hakikisha nakiosha ndo nakila, na naosha vizuri kabla sijala. Nikaona hichi sasa kizaazaa, yaani kitu anachokifanya huyu kaka si ubakaji kabisa huu, au mimi ndo sielewi. Basi nikakaa bafuni, nikafungulia maji kisha nikaanza kulia. Nilikaa bafuni muda mrefu sana mpaka alipokuja na kunikuta nimekaa na nguo zangu zimeloana. Akanivua zile nguo. Sio siri nilikuwa natetemeka baridi. Akanichukua na kunipeleka kitandani, kisha akanifunika shuka, japo sijavaa kitu. Alafu yeye akawa anazunguka zunguka tu kana kwamba kuna kitu anataka kufanya, ila kuna nafsi inamzuia kukifanya. Mwisho akanisogelea na kuniuliza, unaitwa nani wewe? Naitwa Ana, nikajibu kwa sauti ya unyonge, maana sikujua amepanga kitu gani juu yangu. Ana, mama, mimi nishalala na wanawake wengi sana, na ni kweli ile mbinu uliosikia ndo nilikuwa naitumia nikiwa na nguo chafu nyingi, na nikimaliza haja yangu huwa naanza kumpigia mtu matukio mpaka anaondoka mwenyewe, ila sijawahi kumlazimisha mwanamke kulala na mimi hata mara moja, na ndio maana unaniona kama na sita sita, sababu najua kabisa haujakubali, na mimi sipo kwa ajili ya kukunyanyasa wala kunyanyasa raia, nipo kwa ajili ya kuwatetea.
Unaniona kabisa sijakubali, naomba basi uniache hata niondoke zangu tu, na kuahidi sitokaa nikusumbue hata mara moja, na nitajitahidi usije kukutana na mimi. Na kuapia kakaangu, na nikikuta unadanganya wanawake hata 10, sitokaa niongee kitu kile. Naomba uniache niende tafadhali. Nikawa nalalamika pale. Yule kaka akashusha pumzi kisha akasema, nashindwa kukuachia uondoke Ana, maana nilikuwa nataka kukuachia ila nashindwa. Usijali, nitakupa 300,000 na hautanifulia wala, naomba tu unipe show, maana unaonekana kabisa wewe sio bikra, hivyo una mambo unayaweza. Hapana, siwezi kufanya hivyo mimi, naomba uniachie niondoke jamani. Kwa nini unataka kunifanyia mambo ambayo sitaki kufanya? Najuta mimi na naomba unisamehe kwa kila kitu, na hapa sitoka nirudie tena, na kuapia kwa jina la Mungu. Nikaanza kujimaliza hapo. Akaniangalia kisha nikashangaa anavua suruali yake. Aisee, ndo nashangaa mtambo wake umesoma mnara kitambo. Akanisogelea kisha akaniambia, hebu niambie, kwa hali hii nilionayo unaweza vipi kuniruhusu nikuache, na naweza vipi kukuruhusu uondoke? Naomba ukubali tu jamani, na kuahidi nitakulipa. Au unataka nikupe nini? Sitaki chochote kile zaidi ya kwenda nyumbani kwetu. Please mister, nikasema. Akanisogelea kisha akawa ananiangalia. Kwa namna ambavyo alivyokuwa ananiangalia ni wazi kabisa alikuwa ameshapoteza dira. Akaniambia, nisamehe Ana, nimeshindwa. Kisha akaanza kunikiss. Nikawa staki, ila yeye hakujali hata kidogo. Akamaliza kiss akazama chini. Kikweli mimi na mahusiano, ila sijawahi kuandaliwa na yule mwanaume wangu kama ambavyo huyu mwamba alikuwa ananiandaa. Nilikuwa nalia, ila mwisho wa siku nilijikuta nalilia. Zile sauti zangu ndo kama zilikuwa zinampa kichaa na mbwembwe zinazidi. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu ndo nilifika kileleni, yani mpaka nikamng'ata kaka.
Usiku ulipita, nikategemea kuwa ataanza kazi labda kesho yake au labda atajipa siku, ila kumbe alienda kumtafuta Tony siku hiyo hiyo, ingawa ilikuwa tayari jioni. Sijui alimfanyaje, ila kwenye majira ya kama saa 3 akanipigia kisha akasema, nimekufanya nini Ana? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza maana alikuwa ni Tony. Naomba nisamehe sana kama nilikukwaza, ila hukupaswa kunifanyia hivi. Naondoka kwenye mji sasa. Furahi ukikaa na babi wako. Kama ulikuwa unataka kuniacha si ungeniambia tu kuliko kunifanyia hivi. Akawa analalamika. Unalalamika ili nijione mkosaji, si ndio? Tony, wewe ni wa kutembea na rafiki yangu Flora. Mbona nilishakubali kufanya kila kitu kwa ajili yako? Na ulikuwa unaonekana kama unanipenda sana. Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uanze kutembea na rafiki yangu? Sasa kama ulichokikuta ni kibaya sana kuliko usaliti ulionifanyia, basi samahani, nikasema. Na nikakwambia, mbona mimi sijawahi kukusaliti hata mara moja? Ila tatizo lako huwa unapenda sana kusikiza maneno ya watu, ndio maana ukawa unalalamika. Kwa maana ambavyo nilikuwa nakupenda na kukuamini, nadhani ningeambiwa na mtu nisingeamini. Ningeona kama anataka kutugombanisha tu, ila nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu leo nyumbani kwako. Nilikuja, nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu. Nikapokewa na sauti ya redio. Niliposogea kwa karibu zaidi nikapokelewa na miguno, na nilipochunguza nikakuta wanafanya mapenzi na Flora. Angalau hata
Ungeongeza umakini kidogo ili nisijue, ila ndio hivyo, siku zote siku za mwezi ni 40 na nina uhakika umekuwa ukinisaliti kwa muda mrefu, ila leo Mungu alitaka kunionyesha tu huyo mwanaume anajifanya na kupenda na kukuamini sio mwanaume wako na sio mwanaume sahihi kwako. Nikasema kisha nikakata simu. Moyo wangu ulikuwa unaumia sana, maana tu ndo mwanaume wangu wa kwanza, yeye ndio alinifundisha mapenzi, alinifundisha namna ya kupenda na kumwamini mwanaume, na kumbe yeye ndio msaliti mkubwa sana. Siku hiyo sikulala kabisa, moyo wangu ulikuwa unaumia balaa, na nilishinda nalia tu mpaka palipopambazuka. Asubuhi na mapema nikaanza kazi za nyumbani, maana sikuwa na kazi wala biashara yoyote ile. Hivyo huwa nafanya usafi wa nyumbani, na baada ya hapo huwa naangalia movie na naenda kutembelea au naenda kutembelea mashoga zangu, maana ndio kazi nilikuwa naiweza. Sasa nimemaliza shughuli zangu, nimekaa zangu hapo naangalia movie ambayo nilienda kuibana, ni ya Kituruki, inaitwa Ushiz, ndio nilikuwa naianza. Na hii movie huwa inahuzunisha sana. Nikaanza kulia sasa, machozi hayakuwa ya movie tu, ila bado moyo wangu ulikuwa una maumivu makali sana. Hivyo ndo nikawa nalia tu kwa sababu ya movie na kwa sababu ya maumivu ya kusalitiwa. Mara nashangaa simu yangu inaanza kuita. Nilipokea namba ngeni, nikapokea. Ana au jambo? Nasikia upande wa pili mara baada ya mimi kupokea simu. Sijambo, shikamoo, nikajibu. Samahani, nani mwenzangu? Maana naona namba ngeni imekuja bila jina. Akacheka kisha akasema, ama kweli haujanikumbuka? Maana sikutaka kuamini mpaka sasa bado hujui sauti yangu. Kwa nini sasa? Acha nisikuzungushe sana. Mimi ndio yule ambaye uliniambia nikamshughulikia yule mjinga, alafu utanipa chochote kile nitakachotaka. Nilisahau. Kwa hiyo hapo nikajua kuwa ni Tito. Nikajibu kuwa nakuja, naandaa nguo, nakuja, andaa nguo, nitakuja kukufulia. Ngoja niombe ruksa kwanza nyumbani kisha.
Basi kweli nikamwaga mama yangu. Hakuwa na shida, maana hata yeye mwenyewe alikuwa anaenda zake kwenye vikombe vyake. Mimi huyo mkiki mkiki mpaka kwa ndugu Mjeda. Nilipofika nikamkuta akiwa amevaa zake bukta na singlendi. Nikaingia ndani kisha nikamwambia ni kwamba ukuwa unajua kama nakuja. Kama hutajali naomba ukavae basi. Mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye yupo uchi. Akacheka kisha akaniambia, kwani ni kitu gani kwenye mwili wangu ambacho hukijui? Mashine yangu ndio kitu huwa nakifichaga sana, ila umepata bahati ya kukiona. Sasa sijaona cha kuficha hapa. Hem, niambie, yule mpuuzi alikutafuta? Maana tayari nishamalizana naye na nishamhamisha huu mji. Sijui ilikuwaje, nikajikuta naanza kulia, maana nilikuwa nampenda sana Tony, ingawa alifundishwa adabu ni sawa, ila siku zilikuwa chache sana za mimi kufanikiwa kumtoa moyoni, na moyo wangu bado ulikuwa na maumivu makali. Hivyo nilikuwa nalia pale, nikalia we, hata Tito ananiangalia tu, sijui ndio alikuwa anaangalia kuwa nitalia mpaka saa ngapi, ila nililia kwa dakika kadhaa tu, kisha nikatulia. Tito akawa ananiangalia tu, yupo kimya, anaonekana kama sio mtu ambaye anapenda sana kuongea ongea. Niliponyamaza akanisogelea kisha akanishika mashavu yangu na kunifuta machozi na kusema, siku nyingine usije ukafanya kama hivi ulivyofanya leo. Kwani nimefanyaje? Ikabidi niulize, maana sikuwa naelewa anachomaanisha. Umetoa machozi kwa ajili ya mwanaume mwingine mbele ya mwanaume mwingine. Nadhani kama siku nyingine nitakuwa mstaarabu kama ambavyo nipo leo. Kisha akanifuta chozi na kusema, siku nyingine mtu akikuumiza unatakiwa upate chozi la bahati mbaya, kisha ufute machozi kijambazi, na baada ya hapo uonyeshe wewe ni nani na uendelee.
Sawa, nashukuru sana kwa ushauri wako. Haya, hizo nguo zako za kufua ziko wapi nianze kazi? Nikasema. Tito akanisogelea kisha akaniambia, uliniambia upo tayari kufanya chochote kile ambacho utataka, si ndio? Na nilikwambia huwa unakuja kufua au mimi ndio sikumbuki vizuri. Akawa anaongea mpaka akawa nasikia pumzi zake kwa namna alivyokuwa ananisogelea. Tito, nikasema, sababu nilikuwa nataka angalau usogee, maana sikuona kama ni salama sana akiwa amekaa karibu yangu kwa kiasi kile. Kudadeki, akasema, kisha akaanza kunikiss. Sikuwa nampa ushirikiano maana nilikuwa naona kama ghafla sana. Kama hutaki kunipa ushirikiano siku nyingine usiniite jina langu kwa njia ya mtego kiasi hicho. Kisha akaendelea kunikiss. Sikuwa nataka kulala naye na alijua kabisa sitaki, ila akalazimisha. Na alipomaliza akaniambia, nakukumbusha kuwa usiniite jina langu na ako kasauti kako kama unitaki, maana huwa unalao sana, akasema. Kisha akavaa zake akaendelea kuongea. Uliniambia kuwa upo tayari kufanya chochote kile kwa mdomo wako tena hapa kwenye nyumba yangu, hivyo maybe sasa hivi hutaki, unamaanisha nini? Nikauliza, maana sikumuelewa kabisa. Yaani mwanaume mwenye mbabe hivi mimi nakuwaje mwanamke wake? Labda kama sijipendi hata kidogo. Kwa mwanamke wangu ndo kitu ulichochagua, si ulitaka kuwa wangu? Alicheka kidogo kisha kazi za kike. Si nikajitokeza mimi bila kujua huyo manzi alikuwa ana mtarget ni nani. Kisha nikaanza kumwambia, ila we kaka una dhambi, usikute hata umenunua kofia mtumba tu kuja kujionyeshea kuwa ni mwanajeshi, maana hushindwi wewe, na kwa pia utapata demu hapa, labda uniue. Yule kaka akawa kimya kana kwamba hasikii. Nilipoanza kuondoka na yeye akawa ananifuata nyuma. Mimi sijui alihisi kuwa siwezi kufanya kitu, nilikuwa nimeongea tu. Akaenda zake kukaa na kuendelea na mambo yake. Mimi nikawaambia mashoga zangu kwa yule kaka anataka mademu ambao wataenda kumfulia, alafu anajifanya ni mwanajeshi. Sijui maskini anamtaka dada gani hapa, na nikimuona na mtu yoyote yule lazima nimharibie, hawezi kuwafanya watoto wa watu vijakazi wake. Sasa yule kaka kuna muda akasimama na kwenda kumfuata mdada mmoja hivi, sijui alikuwa anaongea naye nini. Mara yule dada akasimama, wakaanza kuondoka. Nikasimama mbele yao, nikaona ni haribu tu, sijui hata nilikuwa nina kiherehere gani, maana nina kipaji cha kuingilia mambo yasiyonihusu. Una shida gani dada? Yule msichana akasema, samahani kama nitakuwa ninaingilia mambo yako, ila nimesikia huyu kaka anaongea na mwenzake kuwa anakuja hapa kutafuta mwanamke wa kumfulia tu. Sasa kama amekutongoza usifikiri unapendwa, unaenda kuliwa na baada ya hapo unafua na anakuacha huyu. Huyu ni mshenzi. Si nimekuja kukupa taarifa nisije nikalaumiwa baadaye. Nikasema, ila yule kaka alinikata jicho, ila hata sikujali. Kwanza niliona pale ambapo
Nipo kuna watu wengi, hivyo hakuna kitu anaweza kunifanyia. Yule dada akamwangalia yule kijana kisha akasema, kumbe ndo tabia yako eh? Kisha akaa ameondoka zake. Nilikwambia kabla uniue, yani unataka kuchezea watoto wa watu, huna haya, mwanaume mzima. Nikaanza kusema aisee, nilibebwa kibega, nikawa napiga kelele, hakuna mtu ambaye alijaribu kunisogelea. Kisha akaniambia, sasa wewe ndio naenda kukukula, lazima utanifulia, kisha nakuacha, ndo utajua maana halisi ya kuingilia vitu visivyokuhusu. Nikawa napiga kelele ila hakuna aliyonisaidia. Kumbe watu wa pale walikuwa wanajua ni Mjeda, mimi ndo nilikuwa sielewi kitu. Nikaongea najimaliza tu.